Jana tulikuwa kwa nyumba na mtoto wangu muda wa 6:20 hapo, na ndio tukasikia kitu imelia na sauti kubwa sana, tukiwa kwa nyumba kama tumekaa chini, na kumwangalia kwa mkono nikaona ako na damu. Wakati niliona ako na damu, tulidhani ni kitu imemkata, kama ni kitu imepasuka. Wakati nilimshika mkono kuangalia damu imetoka wapi, ndio mtoto wangu akaanguka chini, na kumwangalia nikaona ako na shimo kwa kichwa. Ndio nikapiga duru, baba yake akakuja, alikuwa analisha kuku, tukambeba moja kwa moja hadi kwa kututafutia gari ya jirani, tukampeleka mpaka St. Bridget Hospital. Walishughulika vilivyo hawa madaktari, Mungu awabariki sana. Na mtoto wetu alipelekwa CT scan na akaonekana kwa ukweli ako na bullet kwa kichwa. Walijaribu kumresuscitate ndio aweze kupumua, sababu walikuwa wanasema roho yake haipumui, na walikuwa wanamtayarisha kumhamisha hospitali nyingine. Kwa wapo kumtayarisha na kujaribu kumresuscitate na oxygen, mtoto wangu ndio alikufa hapo, akafariki hapo. Na wacha tuseme Bridget alikuwa mtoto mzuri, hajakuwa na tabia yote mbaya, amekuwa anasoma vizuri, alikuwa na ndoto mingi, na kweli tumepokonywa mtoto tunaompenda sana. Anaitwa Bridgit Njoki Wainaina, kuna umri wa miaka 12, anasomea shule ya Benson Njau Primary School.
Labda wito wako ni upi?
Mtoto wangu nitaipataje? Na hata kama nitapata haki, watarudisha mtoto wangu hai tena? Hawatamrudisha kweli. Mimi naitwa Lucy Ngugi.